Gwajima kuikosoa serikali sio kosa, sio kosa kwa sababu yeye ni mbunge. Kama ni mbunge ana wajibu wa kuikosoa na pia kutoa mchango kwa serikali na kuipongeza serikali pale mambo yanapokuwa yanakuwa yako vizuri, lakini vile vile ni wajibu wake pia yeye kama mbunge kuionya serikali juu ya jambo fulani ambalo ni baya ama ambalo linaendelea. Lakini kosa la Gwajima kuihoji serikali na kuikosoa serikali na hali akijua kabisa yeye pia ni miongoni mwa serikali ambayo imeunda umoja wa wabunge. Tatizo linapokuja yeye kama mbunge anatokana na katiba ya CCM. Kama yeye anatokana na katiba ya CCM, hivyo basi kila kitu kinachofanyika kinakuwa kwenye mfumo. Kinakuwa kwenye mfumo maalum. Mfumo huo ndo mfumo ambao unaendesha nchi. Sasa Gwajima sio mpinzani, yeye anatoka kwenye Chama cha Mapinduzi, yani CCM. Hivyo basi mambo yote yaliyokuwa yanafanyika yanatokana na katiba ya CCM. Hivyo basi Gwajima kuikosoa serikali, kosa lake linapokuja ni hapa. Kosa lake linapokuja Gwajima tunasema unapokuwa mtoto na ukawa una wazazi huwa tunasema mkubwa hakombi mboga, yani mkubwa huwa akosei, mkubwa huwa anapatia. Hivyo basi alitakiwa Gwajima sio aite media kuikosoa serikali yake, bali ilitakiwa yeye kwa sababu ni miongoni mwa wajumbe wa kamati kuu ya CCM aweze kuongea mambo kama hayo au mambo ambayo anayaona hayaendi vizuri kwenye nchi akiwa kwenye mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi, yani CCM. Lakini Gwajima kitendo cha kumnyambua mama na akijua wazi kabisa kwamba anayemsema ni rais, hilo ni kosa kubwa. Kumsema rais hadharani, hilo ni kosa kubwa. Ndo yale yale kama makosa ya akina Tundu Antipas Lissu kuweza kukaa na kuweza kuikosoa serikali au kumsema rais hadharani, hilo ni kosa. Umeona, ni kosa. Kwa hiyo ni wajibu kama serikali kweli kuweza kulichunguza hili kwa kina na kuweza kuangalia ni namna gani ya kuweza kuleta mshikamano kati ya serikali na Watanzania na Watanzania pia au na wananchi, kwa sababu kama mambo yanaendelea na wabunge wanajua, wakina Mpina wanajua nchi inakoenda na mwenendo mzima wa siasa za Tanzania. Hivyo ni wajibu kama wabunge kuto kuitetea serikali na badala yake kuweza kuikosoa na vile vile sio kuikosoa tu, bali hata kuhakikisha kwamba wanaipongeza kwa mambo mazuri aliyoyafanya. Ni kweli binadamu tunasema hatujakamilika. Kama ni rais, kuna marais wengi ambao wamepita hapo nyuma ambao marais hao walifanya mambo mazuri, lakini pia mabaya yalikuwepo. Hakuna mtu ambaye ni malaika. Mama yetu anafanya kazi vizuri sana kama yani sana tena sana kama mwanamke.
wa kwanza rais wa Tanzania alitakiwa ajengewe sanamu kwa sababu tangu uhuru mpaka sasa hatujawahi tawaliwa na mwanamke. Hivyo basi mwanamke huyu ameonyesha ushupavu wa kufanya jambo kwa kina. Kuna mambo mazuri. Sasa yeye ni binadamu, hawezi akafanya yote yakawa perfect au akafanya yote yakampendeza kila mtu. Hapana. Makosa yapo. Kama makosa yapo basi ni kujitahidi kwenda naye taratibu, kwa sababu ni mama. Mama yetu huyu jamani, anafanya vitu vizuri kabisa. Kama anafanya vitu vizuri, anafanya vitu vizuri kabisa, basi tunatakiwa kumpongeza kwa ule usubutu au kwa kile kitu ambacho amekionyesha yeye kama mwanamke na kama rais mwanamke ambaye ameweza kufanya mambo makubwa kwenye taifa hili. Kiukweli ni mama yetu Samia Suluhu Hassan amefanya mambo ambayo mimi mwenyewe binafsi yananifurahisha. Kwa sababu hata tukisema kwamba amefanya mambo mabaya, hata wangeingia wale wenzetu wale wa upande wa pili, wale wapiga kelele, bado moja kwa moja nao wangefanya mazuri, lakini pia mabaya yangekuwepo. Na huwezi ukafanya jambo likampendeza kila mtu. Hilo lazima tutambue Watanzania kwamba kila jambo ambalo unalifanya, unaweza ukalifanya lile jambo, lakini huwezi ukalifanya perfect kwa 100%. Lakini mama yetu tunaona amejitahidi yeye kama mwanamke kuweza kufanya jambo na yanayoonekana.